Leo biidhnillahi taala, wale wanaofuatilia katika kitabu ukurasa wa 51 tunaingia katika mlango mwingine unaosema babu adduai ila shahadati an la ilaha illa Allah, mlango wa kulingania katika kalima hii ama shahada hii ya la ilaha illa Allah, mlango wa kulingania katika shahada ya la ilaha illa Allah. Qal al-Imam al-Fawzan حفظه الله, anasema Sheikh Fawzan حفظه الله, munasabatu al-bab likitabi at-tauhid, munasab wa mlango huu, yani mlango huu kulingania katika shahada ya la ilaha illa Allah, munasaba wake wa kuwepo katika kitabu hiki. Anna al-musannifa rahimahullah, hakika mtunzi wa hiki kitabu al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullah, lamma dhakara fi al-abwab as-sabiqa, wakati alipotaja katika milango iliyopita, katika durusi zilizopita, at-tauhida, alitaja at-tauhid wa fadlahu, na fadla zake, wama yujibu al-khawfa min dhiddihi, na yale yanayopelekea uwajibu wa kuiogopa kinyume cha tauhid. Nikisema kinyume cha tauhid nafikiri inafahamika, eh? Kinyume cha tauhid ni ashirk. Ashirku ni kinyume cha tauhid. Kwa hivyo alivyotaja hayo yote, nafikiri mpaka kufika hapa, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia durus, kila mmoja atakuwa anafahamu ni nini maana ya tauhid, ni upi ubora wa tauhid, fadhila za tauhid, kipi kinyume cha tauhid, na mambo gani yanayopelekea watu kuogopa kinyume cha tauhid ambayo ni ashirku. Baada ya kutajwa hayo yote, dhakara fi hadha albab, ametaja katika mlango huu annahu la yanbaghi liman arafa dhalika an yaqtasira ala nafsihi. Ametaja katika mlango huu kwamba haimpasi yule ambaye amefahamu hayo yote, yani yule ambaye amefahamu tauhid, akaifahamu ubora wake, akaifahamu shirki, akafahamu hatari yake, ubaya wake, haimtoshelezi kwake yeye ikiwa atabakia na hayo katika nafsi yake, akatosheka na hayo katika nafsi yake, na filhali anawaona kuna watu wengine hawajui tauhid, hawajui shirki, wao ni Waislamu lakini wako na shirki katika mioyo yao, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wako na kadha wa kadha. Sasa huyu mtu aliyefahamu haya haitosheki kwake yeye, haimpasi kwake yeye kutosheka na akabakia na hayo, bal yajibu alayhi an yad'u ila Allah ta'ala, bal inampasa kwake yeye, ni wajib, yajibu alayhi, ni lazima kwake yeye kuilingania hiyo kalimatu tauhid, kuilingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena anasema Al-Fawzani hafidhahullah, akiwa analingania tauhidi hiyo ama kalimatu tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah, ambayo ndio tauhid, alinganie bil hikma, kwa hikma, wal mau'izati hasana, na mau'idha aliyokuwa mazuri, kama huwa sabilu almursalina wa atba'ihim, kama vile hii ilivyokuwa ndio njia ya mitume kuwalingania watu katika tauhid, ndio njia ya mitume. Nafikiri tulisoma katika darasa iliyopita, tulisoma katika durusi zilizopita kwamba lengo la kutumwa mitume, katika malengo makubwa kabisa ya kutumwa mitume ni kuja kuwalingania umma wao kunako tauhid, ani'budu llaha wajtanibu taghut. Kwa hivyo kulingania tauhid ndiyo njia ya mitume, huwa sabilu almursalina wa atba'ihim, na wale wafuasi wa mitume wanaofuata mitume pia wao yatakikana walinganie katika tauhid, da'wa tauhid, watu wafahamu Allah subhanahu wa ta'ala, watu wafahamu kwamba anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, watu wafahamu kwamba hivyo wanavyoviabudia kinyume na Allah ni shirki, na mwenye kushikamana na shirki basi ameangamia na amepotea, kama tulivyosoma katika durus zilizopita. Kwa hivyo mlango huu adduai Babu adduai ila shahadati an la ilaha illa Allah, mlango wa kulingania katika shahada ya la ilaha illa Allah. قال الشيخ فوزان حفظه الله: الدعاء بمعنى أي دعوة الناس. الدعاء بمعنى kuwaita watu, ila shahadati an la ilaha illa Allah, ay ila tauhidi llahi wal imani bih wa bima jaat bihi rusuluhu mimma huwa madlulu hadhihi shahada. Bimaana kuwalingania watu, kuwaita watu katika tauhid na iman, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi hii kuwaita watu katika tauhid ndiyo kazi ambayo waliokuja nayo, jaat bihi rusul, walikuja nayo mitume. Kwa hivyo Muislamu akishafahamu tauhid, basi inakuwa ni wajibu kwake yeye kuilingania kwa watu wengine, awaite watu katika tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao pia vile vile iman ndiyo kazi waliokuja nayo mitume alayhimus salatu wassalam. Qal al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, ameanza hapa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qauli Allahi ta'ala, na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yusuf, ambapo suratu Yusuf ndio ilikuwa ikisomwa hapa kabla darsa ya kuanza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yusuf aya ya 108, qul hadhihi sabili. Hapa akimwambia sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul, waambie ewe Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi, na walingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na waita watu kwa Allah, ala basira, kwa ujuzi, ana wa manittaba'ani, mimi pamoja na wale wanaonifuata mimi, wa subhanallahi, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, wama ana minal mushrikin, na wala sikuwa mimi ni katika washirikina. Tukiingia katika sharhi, sababu hapa tunasoma sharhi, mulakhasu fi sharhi kitab at-tauhid, anasema al-Imam al-Sheikh Fauzan hafidhahu Allah, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa, qul bimaana alkhitabu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii ikiwa ni mazungumzo anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa, qul yani sema, waambie, anaambiwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa tuambie nini sisi umma wake? Hadhihi sabili, hadhihi ay ad-da'watu allati ad'u ilaiha, hii da'wa hii ambayo mimi nailingania, hii da'wa ambayo mimi nailingania, hadhihi ay ad-da'watu allati ad'u ilaiha wat-tariqatu allati ana alaiha, hii da'wa ambayo mimi nayoilingania na hii njia ambayo mimi nipo. Hadhihi, hii da'wa nayoilingania na hii njia ambayo mimi nipo katika hii njia, na njia inayokusudiwa hapa katika njia hii ya da'wa ambayo anailingania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana hapa kila ambaye analingania, kila ambaye ni daia anatoa da'wa, basi yafaa asimame katika ile njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi sabili, kama ilivyokuja katika Qur'ani alipoambiwa hadhihi sabili, bimaana yuambiwa aseme hii, yani ad-da'watu allati ad'u ilayha, hii da'wa ambayo mimi nayoilingania, hii da'wa ambayo mimi nailingania, wat-tariqatu allati ana alaiha, na hii njia ambayo mimi nipo ndani ya hii njia, sabili ay tariqati wa da'watihi, hii ndiyo njia yangu mimi na hii ndiyo da'wa yangu mimi nayoilingania. Madaia wote wanaofanya da'wa, wanaolingania watu kwa Allah, yafaa wasimame Katika ile njia ambayo alisimama nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na siyo tofauti na hapo. Bimaana daia yote anayelingania basi alinganie kwa mujibu mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na si kinyume na hapo. Aje apite katika ile njia ile ile aliyokuwa nayo aliyokuwa akipita Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hadhihi sabili, hii ndio njia yangu mimi, anakusudia njia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ad'u ila Allahi, bimaana ad'u ila tauhidillahi la ila hadhin min hududi dunya. Hii ndio njia yangu mimi ambayo nawalingania watu katika tauhid, nawalingania watu, nawaita watu katika kumpokesha Mola wao, katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. La ila hadhin min hududi dunya, wala si kwa ajili ya chochote katika vitu vya kidunia. Hawaiti watu kwa ajili ya mambo ya kidunia, hawaiti watu kwa ajili ya matamanio na mapambo ya kidunia. La, ila tauhidillah, anawalingania watu katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ila riasatin wala ila hizbiyatin, wala si katika uongozi. Siwaiti watu mimi wala si bimaana kwa hiyo njia ama kwa hiyo kazi aliyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa ajili ya matamanio ya kidunia wala kwa vitu vya kidunia, wala si kwa ajili ya kutaka uongozi. Si kama alikuwa anatafuta uongozi Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, wala alikuwa hatafuti uongozi, wala alikuwa hatafuti cheo, wala ilikuwa hatafuti makundi, kupata kundi wafuasi yani kutengeneza makundi kama vile leo hii ilivyokuwa. La, ad'u ila Allah, bimaana ad'u ila tauhidillah, anawaita watu katika kumpokesha Allah, kama tulivyosoma katika zile nyasia zilizokuwa katika Suratul An'am aya 151 mpaka 153, alipoambiwa Mtume, qul ta'alu, waambie njooni, halumu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an. Kwa hivyo hii ndio kazi aliyokuwa nayo kubwa kwetu sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam na mitume wengine wote waliokuwa kabla ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ad'u ila Allah, na waita watu kwa Allah, ala basiratin, ala ilmin bidhalik, na waita watu ama nafanya hiyo kazi ya kuwalingania watu ala basiratin, bimaana ala ilmin, kwa ilmu, bidhalik, yani ilmu juu ya hilo, wa burhani, na hujja. Kila anayefanya kazi hii ya da'wa, na hapa kuna makatazo, tunakatazwa sisi watu wasilinganie, wasiwalinganie watu kwa mambo ambayo huna elimu nayo. Ndio maana ikaja hii ala basiratin, bimaana ala ilmin bidhalika wa burhanin aqliyin wa shar'iyyin. Anawalingania watu, anafanya da'wa akiwa na ilmu juu ya hilo, anafahamu hilo kitu gani anachowalingania watu, na pia vile vile ana hujja pia, hujja zilizokuwa za wazi kwa watu, hujja ambazo aqli za kiakili, wa shar'i, na hujja za kisheria. Walbasiratu, na basira, anasema hapa Sheikh Fauzan حفظه الله، albasiratu bimaana almarifatu allati yumayyizu biha baina alhaqi walbatil. Basira aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, uoni aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, almarifatu bimaana ni ujuzi, ujuzi ambao allati yumayyizu biha baina alhaqi walbatil, ni ujuzi ambao mtu atakuwa nao wa kupambanua haki na batil. Yani mtu awe na ujuzi wa kupambanua haki na batil. Ukiwa katika njia hii ya dawa, kulingania watu, kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na ujuzi, ujuzi ambao unaweza kupambanua hii ni haki na hii ni batil. Kinyume na hapo, ikiwa mtu hana ujuzi, basi ndio hivyo, pengine akawalingania watu katika batil na akawakataza watu katika haki. Ndio maana inasisitizwa sana Kama kweli watu wanafuata njia ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watu wawe na ujuzi na utambuzi ambao unaweza kupambanua haki na batil, ndipo waingie katika kazi hii ya kulingania watu. Tena ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ai bimaana mimi, yani kuanzia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man ittaba'ani ay amana bi wa saddaqani, wale watu ambao watakaomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na watakaomsadikisha Mtume. Yahtamilu annahu atfun ala ad-dhamiri al-ma'ruf fi ad'u, fayakunu al-ma'na ana ad'u ila Allahi ala basiratin wa man ittaba'ani kadhalika yad'u ila Allahi ala basiratin. Manake kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawalingania watu, ana bimaana mimi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ad'u ila Allahi ala basiratin, nawalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu, yani kwa ujuzi. Wa man ittaba'ani kadhalika yad'u ila Allahi ala basiratin, na pia vile vile wale wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wanalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uoni. Wa subhanallahi, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wa unazzihi Allah wa uqaddisuhu, anamtakasa Allah hapa ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza, an yakuna lahu sharikan, kwa kuwa yeye hana mshirika, fi mulkihi, katika ufalme wake, au maabudun bihaqqin siwah, au kuna muabudiwa anayepasa kuabudiwa kwa haki asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo aya ambayo Sheikh ameanza nao katika mlango huu wa adduau ila shahadati an la ilaha illa Allah, kuwalingania watu ama kuwaita watu katika shahada ya an la ilaha illa Allah. Qala Sheikh Fauzan hafidhahu Allah, almaana alijmali lilaya, maana ya moja kwa moja ya hii aya, yani maana ya ujumla katika hii aya, maana ya moja kwa moja. Nasema Sheikh Fauzan hafidhahullah, ya'muru Allahu rasulahu, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kumwamrisha mtume wake. Tunaona hapa aya imeanza kwa qul, sema. Hii ni amri. Allah subhanahu wa ta'ala ya'muru rasulahu, anamwamrisha mtume wake. Ya'muru Allahu rasulahu an yukhbira an-nasa, awape habari watu, an tariqatihi wa sunnatihi, katika njia yake, yani watu wapewe habari katika njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake mtume sallallahu alaihi wasallam, annaha ad-da'watu ila shahadati an la ilaha illa Allah, ya kwamba katika njia ya mtume na sunna zake kabisa ni kuwaita watu katika shahada, walingania watu katika kalimatu tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ilmin wa yaqinin wa burhani, juu ya ilmu na juu ya yaqini na juu ya hujja. Yani analingania watu kwa ilmu, kwa yaqini na kwa hujja. Wa kullu man ittaba'ahu, na kila anayemfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, yad'u ila ma yad'u ilayhi, analingania kwa yale aliyokuwa akiyalingania mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ilmin wa yaqinin wa burhani, juu ya ilmu na yaqini na hujja. Wa annahu huwa atba'uhu, na hakika hao ndio wafuasi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Yunazzihuna Allah ani shirki, wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shirki, fi mulkihi, katika ufalme wake, wa ani shariki lahu fi ibadatihi, na wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na mshirika, hana mshirika yoyote katika ibada zake.
Wayatabarra'u mimman ashraka bihi wa in kana aqraba qaribin, na wanakuwa mbali na wale wenye kumshirikisha Mola wao hata kama watakuwa ni watu wa karibu zaidi. Wanakuwa mbali na washirikina, kama ilivyokuwa hasa maana ya Uislamu. Maana ya Uislamu ni mtu kuwa mbali na shirki na washirikina, kama alivyoielezea maana ya Uislamu, walistislamu lillahi bitawhid. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpokesha, walinqiyadu lahu bitaa, na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, walbaraatu minashirki wa ahlihi, na kuwa mbali na watu wa shirki, na kuwa mbali na shirki na watu wake. Hii ndio maana ya Uislamu, kujisalimisha kwa Allah kwa kumpokesha na kumnyenyekea kwa kumtii na kuwa mbali na shirki na watu wake. Na huku hasa ndiko kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kwa kusimama katika ile njia yake aliyokuja nayo, aliyosimama nayo, ambayo ni kuwalingania watu katika tauhid, kuwakataza watu katika shirki na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kunako shirki katika ufalme wake, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la sharika la, hana mshirika katika ibada zake, na mtu pia kujitenga na kuwa mbali na shirki pamoja na watu wake, hata kama hao watu wa shirki watakuwa ni watu wa karibu zaidi na wewe, muda kuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi yafaa wewe uwe mbali na wao, ujitenge na wao, kwa sababu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndio kumfuata mtume kihakika, kufuata yale mafundisho yake, wala isije ikawa ni njia nyingine kama tunavyoona leo watu wanaodai wanamfuata mtume, wanampenda mtume, na filhali wanamzushia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Munasabatu al-ayati lilbab, munasaba wa aya hii katika huu mlango, munasaba wa aya hii, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Munasaba wa hii aya katika huu mlango, anna Allah dhakara fiha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ndani ya hii aya tariqata rasuli wa atba'ihi hiya ad-da'watu ila shahadati an la ilaha illa Allah ala ilmin bima yad'una bihi ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametaja njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale wanaomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo ni kuwalingania watu katika kalimatu tauhid, kuwalingania watu katika tauhid, kuwalingania watu katika shahadatu an la ilaha illa Allah kwa ilmu, wawe na ilmu kwa yale wanaoyalingania. Fafiha wujubu da'watu ila shahadati an la ilaha illa Allah alladhi huwa mawdu'u albab. Nayo pia kuna wajibu wa kuwalingania watu katika shahada, kuwalingania watu katika la ilaha illa Allah, kuwaita watu katika la ilaha illa Allah, ambayo ndiyo maudhui hasa kizima hii kitabu. Kitabu hiki chote, kitabu tauhid, ndani yake kumebebwa maudhui haya. Watu wanalinganiwa, watu wanaitwa katika la ilaha illa Allah, njooni huku kwa Allah, tokeni huko mnavyovitegemea, wacheni vyote mnavyovitegemea, wacheni vyote mnavyoviomba, wacheni vyote mnavyoviabudu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika aya hii kumewekwa wazi na kukabainishwa kwanza ni ipi njia ya mtume ambayo watu watakikana waifuate. Yaani kumfuata mtume kikweli ndio hivi, kumpenda mtume kikweli ndio huku. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Nafikiri tuko pamoja, tunaelewana mpaka hapo. Na ma yustafadu min al-aya, faida tunazozipata katika aya hii.
Faida tunazozipata katika aya hii. Faida ya kwanza, anna da'wata ila shahadati an la ilaha illa Allah hiya tariqatu rasuli wa atba'ihi, hakika kuwaita watu katika shahada, kuwaita watu katika kalima ya la ilaha illa Allah ndiyo njia ya mtume pamoja na wale wanaomfuata. Kuwaita watu katika la ilaha illa Allah, kuwaita watu. Faida ya kwanza hii tunapata katika hii aya, kuwaita watu ama kuwalingania watu katika la ilaha illa Allah, katika tauhid, hiyo ndiyo njia ya mitume pamoja na wale wanaomfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, annahu yajibu ala da'iya an yakuna aliman bima yad'u ilayhi aliman bima yanha anhu, inampasa na ni lazima na ni wajibu kwa yule mlinganiaji, kwa yule dai anayefanya da'wa, anayewalingania watu katika tauhid, kuwalingania watu katika shahada an la ilaha illa Allah, an yakuna aliman, kwanza awe ni mjuzi, anakifahamu, awe na elimu, bima yad'u ilayhi, kwa yale anayolingania, aliman bima yanha anhu, awe na elimu pia ajue yale watu wanaoyakataza. Hapa kuna makatazo makubwa sana, narudia tena, usilinganie kitu ambacho hukijui, utaharibu. Usikataze pia kitu ambacho hukijui bila elimu, utaharibu. Usiongelee kitu katika dini kama huna elimu nacho. Mara nyingi sana huwa tukapewa tahadhari katika hili. Masala yamekuja katika dini, masala ya sheria, utakuta Muislamu anasema mimi kwa mtazamo wangu, mimi navyoona mimi. La, muda wa kuwa hii ni dini basi imekamilika, haihitaji maoni yetu, haihitaji mtazamo wetu. Kuko na sheria zake tayari zimeshawekwa. Watu warudi katika sheria wakaangalia Qur'ani inasemaje, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasemaje katika hili. Wala watu wasiingie katika mimi mtazamo wangu ni naona hivi ama kimimi, lakini kimimi muda wa kuwa ni jambo la dini, muda wa kuwa ni jambo la dini, sheria ya dini, basi usilizungumzie kama hulifahamu. Ima ni katika kuliamrisha, ima ni katika kulikataza. Maanake unaweza ukaulizwa, hii kwa nini imekuwaje? Kwa nini imekuwa hivi? Takana ulitolee dalili pia. Qala Allah, hapa anasema Allah katika hili, ama qala Rasulullah katika hili. Sasa kama huna ilmu itakuwa ni mtihani. Allahu musta'an. Kwa hivyo faida ya pili ni wajib kwa yule daia, mlinganizi yule anayelingania watu, anaifuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake, an yakuna aliman, kwanza awe ni mwenye elimu, bima yad'u, kwa yale anayolingania. Tena awe aliman bima yanha, awe pia anajua, awe na elimu kwa yale ambayo anayowakataza nayo watu. Asilinganie bila elimu, asiwakataze watu bila elimu. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, atanbihu ala al-ikhlas fi ad-da'wa bi an la yakuna lid-da'iya maqsudun siwa wajhi Allah. Allahu musta'an. Hapa pia kuna tambihi muhimu sana ala al-ikhlas. Kwanza yule anayelingania, yule anayetoa da'wa awe na nini? Awe na ikhlas, yani afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atanbihu ala al-ikhlas, tanbihi muhimu sana watu wawe na ikhlas fi da'wa, katika ile da'wa, bi alla yakuna lidda'iya, yani yule anayelingania asiwe na makusudio, maksudun siwa wajhillah, asiwe na makusudio tofauti kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani makusudio yake yote anafanya kazi hiyo, anawalingania watu katika kalimatu tauhid, anawalingania watu katika tauhid, anawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asiwe na makusudio mengine yoyote. Katika hii aya Mtume alivyoambiwa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, analingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la ila hadhin min hududi dunya wala ila riasatin wala ila hizbiyatin, wala isiwe ni kwa ajili ya kutafuta Vyeo, yani ikawa anatafuta cheo hapa duniani, atakana apate uongozi mahali, awe na cheo kikubwa, wala usilinganie kwa ajili hiyo, waite watu kwa ajili ya Allah. Na siku zote ukisimama katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakunyanyua. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale waumini wenye imani. Allah anawanyanyua, yani wewe simamia tu katika dawa, Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua, atakupa izza na utukufu. Wewe simama kwa ajili ya Allah, fanya kwa ajili ya Allah, wala usitafute mapambo. La yaqsudu bidhalika tahsila mali, wala mtu anayefanya dawa asiwe na makusudio kwa dawa yake anayoifanya apate mali, apate pesa, au riasatin, au apate uongozi, au madahin minan nas, au apate sifa, kusifiwa na watu, au da'watin ila hizbin, au analingania watu ili apate makundi, atengeneze kundi, au madhhabin, au madhhab. Yalinganie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani linganieni katika haki, wala msitafute kuwaridhisha watu. Yani unalingania wewe ikawa mpaka inafika mahali unaficha haki, kuona watu watanionaje, hawa watu tunaheshimiana nao, sasa nikiwaambia hili watanionaje? Muda wa kuwa ni la haki hilo liseme, wala usifikirie watu. Na siku zote dawa ya kutaka sifa kwa watu dawa ambayo haiwezi kudumu, kwa sababu kuwaridhisha watu ni jambo ambalo haliwezekani. Ridha nnas ghayatun la tudrak, kutaka kuwaridhisha watu ni kilele ambacho hakiwezekani. Hata mitume walishindwa kuwaridhisha watu. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, haijalishi watu watakasirika, haijalishi watu watapenda, haijalishi watu watafanyaje. Lingania katika haki, usitafute radhi za watu, usitafute kusifiwa na watu, usitafute kusemwa na watu vizuri. La, wewe lingania lile la haki, linganieni katika haki, haijalishi watu watapenda au watachukia. Simamia haki, wala usijipendekeze kwa watu bana. Natafuta nini kwa watu huko? Radhi nzuri, kujipendekeza kuzuri ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usijipendekeze kwa watu ukawa unaficha haki na ukalingania katika matamanio yako, sasa ukawa sasa unalingania katika hawa, si katika haki tena. Unaona sasa watu na walealea watu watanionaje? Si usijipendekeze kwa watu katika kuwalingania katika dawa. Simamia katika haki, haijalishi watu wataridhika na hiyo haki ama watu watapenda, watu watakasiri. Muda wa kuwa ni haki, mkuta ni shirki, watu wanafanya shirki, wakataze kunako shirki, waambieni hii ni shirki, mnamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, ukifa na dhambi la shirki wewe ni motoni. Mwambie kabisa, mtu awe na tahadhari, kama tulivyosoma katika mlango wa kuogopa shirki, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi la kushirikishwa. Ikiwa mtu atakufa na dhambi hili la shirki, hana msamaha kwa Allah, na akikutana kwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya dhambi la shirki, atakaa motoni milele. Muislamu akifanya dhambi la shirki atakaa motoni milele. Akifa na hilo dhambi, yani amefanya dhambi la shirki, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akafa na dhambi hilo la shirki, hakutubia mpaka anakwenda kufufuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mshirikina huyo, alikufa, ataingia motoni na atakaa motoni milele, waliyadhu billah. Wafikishieni watu, waambieni, haijalishi ni nani yako atakasirika ama hatokasirika, wewe lingania, usitafute kumridhisha mtu. Sasa ngoja sasa atanionaje, kwa mpaka ile haki unaipindisha. La, Mtume aliwaambia haijali. Na wale walikuwa ni wengine walikuwa ni ndugu zake, kina Abu Lahab alikuwa ni ndugu zake, lakini Mtume aliwaambia ukweli, jamani, hiki mnachokifanya, haya masanamu mnaabudia haya vipi haya, mwabudini Allah subhanahu wa ta'ala. Aliwaambia haijalishi. Nafikiri tunaona walimchukia, walimfanyia maudhi, walimpiga kadha wa kadha. Kabla ya hapo walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa wao alikuwa ni sadiqul amin, alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mwaminifu, alikuwa wakimwamini, wakimpenda sana. Lakini alipoambiwa sasa qum faandhir, Simama, nenda ukaonye watu. Mtume hapa hakuona sasa watu wananiheshimu mimi, wananipenda, nikiwaambia hili watanionaje? Alifikishia, jamani, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wacheni kuabudia masanamu. Hapo hapo Abu Lahab alikuwa ni ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia yeye Muhammad, wewe kijana, yani umetuita kwa ajili ya hii jambo, tabalaka ya Muhammad, uangamie ewe Muhammad. Ikawa ni sababu ya kuteremka suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba, mpaka mwisho. Aliwaambia haki ya ukweli, haijalishi walipenda ama hawakupenda. Na ndivyo atakana Muislamu uwe. Kama kweli wewe unawafikishia watu, basi wafikishie ile lilikuwa la haki, haijalishi watapenda ama hawatopenda, na wala usijipendekeze sana kwa watu mpaka ikawa ni sababu ya kuficha haki, ukapendesha haki, ukalingania katika matamanio. La, lingania kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiwe unataka mali ama unataka uongozi, unataka cheo, unataka ukubwa, ama unataka kusifiwa na watu. La, lingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni faida ya tatu. Naam, faida ya nne tunayoipata, anna albasirata faridatun lianna ittiba'ahu sallallahu alayhi wasallam wajibun wala yatahaqqaqu ittiba'uhu illa bilbasirati wa hiya alilmu walyaqin. Basira, uoni, ilmu, yani kusoma ni lazima. Mtu kuwa na ilmu, kuwa na ujuzi kunako dini yako, hii ni wajibu, ni faradhi, ni lazima. Ikiwa kweli sisi tunadai tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna ittiba'ahu sallallahu alaihi wasallam wajibun, kwa sababu kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajib. Wala yatahaqqaqu ittiba'uhu illa bilbasira, na wala haitakuwa ni wafuasi ukweli wa Mtume kikweli illa kwa basira, kwa uoni, kwa ujuzi. Wa hiya alilmu walyaqin, nayo ni ilmu. Yani mtu lazima tusome dini, lazima tusome jamani Waislamu, tusomeni dini yetu. Kila siku tunaambiana haya, tusiketi tu hivi tukawa tunasema basi tunabaki tunampenda Mtume, tunampenda Mtume, tunamfuata Mtume, tukaona kufanya maulidi ndio kumfuata Mtume na ndio kumpenda Mtume kihakika. La, Waislamu tusomeni. Haya ndio mapenzi ya kihakika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, huku ndiko kumfuata kikweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kusoma. Mtume anasemaje hapa katika alivyoambiwa na Allah, alivyoamrishwa na Allah, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Huku ndio kumfuata Mtume kikweli. Sasa watu kuingia katika kusoma. Kwa hivyo anna albasirata faridatun lianna ittiba'ahu sallallahu alayhi wasallam wajibun wala yatahaqqaqu ittiba'uhu illa bilbasirati wa hiya alilmu walyaqin. Kusoma ni lazima, Waislamu wasome dini yao ni wajib, ni lazima, kwa sababu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima tumfuate Mtume, na hauwezi kumfuata Mtume kihakika ila uwe na ilmu, ila uwe na ilmu ndiko kumfuata Mtume huko kihakika. Watu wasome. Ukiwa mfuasi wa Mtume wewe ni lazima usome, upate ilmu, ujuzi wa dini yako. Lazima utajua hapa Mtume amesema nini, lazima uweze kujua hapa inatakiwa nifanye nini. Sasa ikiwa wewe ni hujui, yani vipi utaweza kujua? Ikiwa wewe huna ilmu, hujasoma, vipi utaweza kutekeleza ibada hizo? Lakini ibada zinahitaji ilmu, ibada zinahitaji mtu asome awe na ilmu. Tukitaka kuwaita watu, tukitaka kuwalingania watu katika tauhid, uwe na ilmu pia. Itakuwa vipi kama hujasoma? Wewe Muislamu, ikiwa kweli tunamfuata Mtume, tusomeni dini yetu, tujifunze dini yetu ala basiratin, bimaana ala ilmi. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano, husnu tauhidi liannahu tanzihu Allah ta'ala. Uzuri wa tauhid, kwa sababu uzuri wa tauhid Ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ana minal mushrikin, na wala sikuwa mimi ni katika mushrik, sikuwa mimi ni katika washirikina. Na hapa tunaweza kuona katika hii aya faida tunayoipata uzuri wa tauhid, kwa sababu tauhidi ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kuelekezea ibada zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na si katika viumbe vilivyoumbwa na Allah au katika kitu chochote kile. Hiyo ni faida ya tano tumepata kuona uzuri wa tauhid, kwa sababu tauhid ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile faida ya sita, qabhu shirk li'annahu masabbatun lillahi ta'ala, ubaya wa shirki, kwa sababu shirki ni kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala. Ubaya wa shirki, kwa sababu shirki ni sifa mbaya kupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanisho ni kama vile tusi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zako ukazipeleka kwa asiyekuwa Allah, yani ukamshirikisha Allah, kumuona kwamba Allah pekee hatoshi, ndivyo maana yake. Yani mshirikina tafsiri yake anaona Allah pekee yake hatoshi bana. Mwenyezi Mungu anasema jilinde na mimi nitakulinda bana. Kwa vipi bana? Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu amesema jilinde na mimi nitakulinda, amesema wapi kwanza? Nake tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha sta'anta fasta'in billah, fasta'idh billah, fasta'in billah. Katika sala wewe unasemaje? Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Usimama katika sala alafu unasema Mungu anasema jilinde na mimi nitakulinda, amesema wapi? Ujilindeje? Unajilinda nani? Unaweza kujilinda wewe? Huwezi kujilinda. Hata watu wote wasema wanakulinda hawawezi kukulinda. Allah subhanahu wa ta'ala akikutakia madhara ya kufikia yatakufika tu. Hata watu dunia nzima waseme wanakusanyika kukulinda hawawezi kukulinda na madhara aliyotaka Allah. Hivyo hivyo watu waseme wanataka kukudhuru, ikiwa Allah atakulinda hawataweza kukudhuru. Dunia nzima waseme sasa tunakudhuru, tunakufanyia madhara wewe uadui, ikiwa Allah hajataka hayawezi kukufika. Muislamu atakana awe na hii. Sasa tukiacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, tukiacha kumuomba Allah, tukiacha kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ulinzi uliokuwa bora ni wa Allah, na kuenda kutafuta huko vingine, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala hatoshi. Ndiyo tafsiri yake hiyo. Kimshirikisha Allah bimaana unaona Allah peke yake la yakfi, yani hatoshi, ama Allah hawezi mpaka ni tafutie msaidizi. Ndivyo washirikina hasa hii. Ndio maana hapa Al-Allama Al-Fawzani anasema qabhu shirk, ubaya wa shirki, kwa sababu shirki ni kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu masabbatun lillah ta'ala, kumuona kwamba Allah hatoshi, kuona kwamba sasa Allah hawezi peke yake mpaka nimtafutie mshirika ama mpaka nimtafutie msaidizi wa kumsaidia. Ndio maana unakuta Muislamu anatembea na kihirizi chake ameweka hapo pembeni kwamba hichi ndio mimi kinanisaidia, ama ana mganga wake maalumu hapo kwenda kumwangalizia ramli, kumpigia ramli, kumwangalizia nyota, kumwangalizia matatizo yake. Yani huyu ameona kwamba Allah hatoshi ama Allah hawezi, na hii ni sifa mbaya sana kuielekeza kwa Allah, kuonesha pia ubaya wa shirki. Shirikina wote wafahamu ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shirikina wote wafahamu hili, ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamempa sifa ambayo hastahiki Allah, sifa ya udhaifu, kwamba Allah hawezi peke yake mpaka tumtafutie kajini ama mzimu ama chochote kile katika viumbe. Ubaya wa shirki. Wallahi ndugu zangu katika imani, tuwe mbali sana na shirki, tujiepushe sana na shirki, wala tusije tukatamani hata kwa bahati mbaya tuangalie eti ngoja na mimi niangalie kwanza kama anaweza huyu mshirikina. Wala usitamani, kuwa mbali na shirki, kuwa mbali na ushirikina, kwa sababu shirki ni dhambi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na washirikina ni maadui wakubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadui wakubwa sana, kwa sababu wanampa sifa ya udhaifu. Allah hawezi ama Allah hatoshi peke yake mpaka nimtafutie mshirika. Wallahu musta'an. Na ni jambo ambalo ni baya sana.
Faida ya saba na ya mwisho tunaipata katika aya hii, wujubu ibtiadi almuslim anil mushrikina, wajib, lazima muislamu ujitenge na washirikina. La yasiru minhum fi shay'in fala yakfi annahu la yushrik. Wajib, lazima muislamu ujitenge na washirikina, wala usipeleke chochote huko, wala hawawezi kufanya chochote hao. Yani mushrik hawezi kukunufaisha wewe na chochote, hawezi kukudhuru na chochote illa atakachotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumtegemeeni Allah. Wallahi ndugu zangu, sisi tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala kikweli. Sijui kama tunazingatia haya ndugu zangu katika imani. Darsa iliyopita, kumbuka katika durusi zilizopita kuna aya ile ambayo al-Allama aliitaja hapa, Muhammad bin Abdul Wahhab alielezea wale watu walioamini, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu, wale walioamini, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha hawajachanganya imani zao na shirki, ulaika lahumul amnu, hao ndio watu wenye amani. Hao ndio watu wenye amani, hawakuchanganya imani zao na nini? Na shirki. Wallahi huko ndo kwenye amani. Yaani wewe ukiwa na imani ya kikweli, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hautakuwa na hofu na kitu chochote. Ulaika lahumul amn, hautakuwa na hofu na kitu chochote. Tulielezea hapa tukaona washirikina na hao watu wenye washirikina na pia hao watu wenye imani za kishirikina, namna walivyokuwa hawana amani. Kila kitu kwao ni hofu tu. Anatembea amejikwaa tayari, anaona kama vile amesharogwa tayari. Anakula amejing'ata tayari, anaona kama vile amesharogwa. Ameona sijui bundi analia tu tayari, yani hana amani. Amepishana na kunguru mweusi, anaona tayari hapa hivi kunguru ni mchawi, ishara mbaya hii, hii safari siendi tena. Kwa nini nimepishana na bundi? Kwa nini bundi analia hapa? Hii safari mbaya, ama kuna msiba. Yani hana amani, yeye anaishi tu bila amani. Umepishana na mtu, mwili umesisimka. Ah, kwa nini mwili umesisimka? Kwa nini? Mbona nywele zimesimama? Hana amani yani. Lakini wale ambao wameamini Allah subhanahu wa ta'ala, hawajachanganya imani zao na shirki, ulaika lahumul amnu, hao ndio watu watakaokuwa na nini? Na amani. Hao ndio watu wenye amani. Tukitaka amani ya kikweli ipo kwa Allah. Huo uchawi na wachawi, wacha waroge, wacha wabinuke, wafanyaje, watembee uchi huko, watajua wenyewe. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, haukuwa huo uchawi ni wenye kumdhuru yoyote illa kwa idhni ya Allah. Allah akitaka ndilo litakalokuwa, lakini si wachawi na washirikina na waganga na wehu huko wengine. Tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala, tumwaminini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli. Kwa hakika amani nzuri ipo kwa Allah, wala si ushirikina. Tunaona mtu analala na hirizi hapa, naambiwa chukua hii kaweke, unaota ndoto mbaya eh? Chukua hii kaweke chini ya mto wako, lalia. Wachawi nini hawatakugusa. Unapewa ile hirizi pale likubwa, unaambiwa kaweke nini, unamshirikisha Allah wewe. Tumefundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namna gani Muislamu afaa alale, namna gani Muislamu afaa aamke, namna gani afaa aende chooni, namna gani atoke chooni, namna gani atatembea, mpaka namna ya kutembea barabarani tulifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anaacha haya yote, anakwenda kukimbilia katika vitu ambavyo vitampa hofu. Sasa tabu tupu katika moyo wake, hana amani. Sijui kitu kidogo tu amesikia mlio huku tayari ameshashtuka. Hey, nani? Wameshaanza, umesikia? Wameshaanza hao. Watoto wametupa jiwe kwenye bati. Muislamu anatoa macho kama vile Allahu musta'an. Tayari hao wameshaanza, umesikia? Umesikia nini? Kuwa na amani wewe. Kwanza kurogo una nini? Una kitu gani wewe? Kuwa na amani. Waumini siku zote wana amani bana. Ulaika lahumul amn, wale ambao hawajachanganya imani zao na shirki, hao ndio watu wenye amani, wataishi kwa amani hapa duniani, tofauti na washirikina huko. Kitu kidogo tu tayari wewe unaona hawanipendi. Paka sasa, paka asilie jamani, nyumbani paka asilie. Paka alikuwa analia kweli, analia kama mtoto. Paka sasa asilie.
Kwa paka akilia sasa ndio nini? Ah, ndio hivyo, ndio ishara zao, hawa ni wachawi, ameona. Oh, wewe. Muda mwingine hebu na wewe jiangalie sasa, una nini hasa, urogo una nini? Ah, kweli mimi watu hawanipendagi tu, ndio hivyo. La, mu'min yatakikana amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na mu'min yatakikana afahamu anna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo yote yale ambayo yatakayompata mu'mini ni kheri kwake. Akipatwa na kheri akamshukuru Allah, inakuwa ni kheri, inakuwa bora kwake yeye. Akipatwa na shari, mitihani, mabalaa, fasabara fakana khairan lah, inakuwa pia ni kheri kwake. Akipatwa na mitihani, matatizo, majanga, akawa na subra, inakuwa ni kheri kwake yeye, anapata thawabu na malipo katika hilo. Tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli na tuondoshe imani za kishirikina katika mioyo yetu. Naktafi bihadha, taishia kwa hapa kwa siku ya leo, ikiwa ni tulikuwa katika mlango unaosema ad-du'a, babu ad-du'a ila shahadati an la ilaha illa Allah, mlango wa kuwalingania watu, kuwaita watu katika kalimatu tauhid, kuwalingania watu katika at-tauhid, shahada la ilaha illa Allah. Tukaweza kuangalia aya iliyowekwa hapa na Sheikh, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Tulikuwa katika aya hii. Biidhnillahi ta'ala, kesho tutaingia katika hadithi, ambayo pia inaelezea mlango huu huu tulioanza nao leo. Kama nilivyotangulia kusema na kila siku nitasema tena, kumekuwa na maneno mengi sana, kumekuwa na fikra nyingi sana, tukiitwa mawahabi, tukiitwa kadha wa kadha, Muhammad bin Abdul Wahhab amekuja kufarakanisha umma, amekuja kuleta kadha wa kadha. Ndio maana nikaamua tusome hichi kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, alafu kisha tuangalie tuone, je, kuna shari gani aliyoileta Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, kuna ovu gani alilolilingania Muhammad bin Abdul Wahhab hapa. Na mwanzo wa kitabu hiki mpaka mwisho, wallahi utakuta ndani yake ni aya, hadithi, aya, hadithi, Qur'ani na Sunna. Bas, leo tumesoma aya na tumeangalia maelezo yake ambayo imeelezewa kwa uzuri kabisa na Sheikh Al-Allama Saleh bin Abdullah Al-Fawzani hafidhahullah. Kesho insha Allah tutakuja kuangalia sasa hadithi pia nayo, hadithi sahihi kabisa iliyoelezewa kunako huu mlango pia biidhnillahi taala. Taishia kwa hapa kwa siku ya leo, sitakuwa na la ziada tena katika darsa yetu ya tauhid. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira khaira aljaza fi hadhihi dunya wal akhirah.